Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na mafunzo yetu ya kujifunza programming language ya C++. Na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na nested loop. Tayari tumejifunza loop za aina mbalimbali, tuliangalia for loop inavyofanya kazi na jinsi ambavyo tunaweza kuiandika katika language hii ya C++. Tukaangalia while loop na vile vile tukaangalia do while loop. So nested loop pia una uwezo wa kufanya nayo kazi katika programming language hii ya C++. Kama tulivyokuwa tumeona katika if statement kule, tulikuwa tuna if condition ambayo tunasema nested if, yani if ndani ya if. Sasa katika loop pia kuna uwezekano huo wa kutumia loop ndani ya loop, na tutaenda kuona hapa ni simple. Kuna scenario ambazo zinaweza zikajitokeza zikakuhitaji wewe uweze kutumia loop ndani ya loop. Okay? So jinsi ambavyo structure ya hiyo nested loop inavyokuwa, tunakuwa tuna loop ya nje kama hivi ambavyo unaona hapa nimekuwekea, nipo na for loop, lakini pia ndani ya for loop hiyo kuna kuja na for loop nyingine ama aina nyingine ya loop. Hiyo ndo tunaita kama ni nested loop. Jinsi ambavyo inafanya kazi utaweza kufahamu muda sio mrefu, lakini kwanza angalia hii structure ambavyo inaonekana. Maanake tunakuwa na outer loop, lakini ndani yake imebeba loop nyingine, na kitu hicho ndicho ambacho tunaita kama ni nested loop. So jinsi gani ambavyo inafanya kazi nested loop? Jinsi ambavyo inafanya kazi ni rahisi sana kuweza kuelewa. Kwanza inaanza hii loop ya nje. Okay, loop ya nje itakapoleta jibu la true, itakapoingia ndani, inakuja sasa inafanya kazi ile loop ya ndani, na loop ya ndani itafanya kazi mpaka imalize, ndipo itoke tena nje. So kama loop ya ndani itafanya mizunguko mitano, itahakikisha imemaliza hiyo mizunguko mitano, na kumbuka loop ya nje itakuwa ni mzunguko wa kwanza tu. Kwa itakapomaliza loop ya ndani mizunguko mitano, itatoka tena na itakuja kuchekiwa tena katika loop ya nje, na kama itakuwa inaleta jibu la true itaingia tena na itafanya mizunguko mitano mingine ya loop ya ndani na kisha itatoka hivyo hivyo hadi loop hizi mbili zinamaliza. Okay? So vitu hivyo ni vya kuvizingatia sana wakati ambapo unatengeneza nested loop, namna gani ambavyo inafanya zile iteration. Unaweza ukachukulia kama hii loop ya nje ni kama row, lakini hii loop ya ndani ni zile column ambazo zinakuwemo ndani ya row. Wacha tuweze kufanya mfano ili uweze kuona vizuri jinsi ambavyo ina run na kuweza kufanya kazi nested loop. So nitafuta mimi hii structure hapa ili tuweze kuandika huu mfano wetu, na nitaanza na kuanza kwa kutumia for loop. Una uwezo wa kutumia hata zile aina nyingine za loop, lakini sana sana nested loop inatumika hii for loop, japokuwa una uwezo wa kutumia while loop ukatengeneza nested loop, haina shida yoyote. Unaweza ukazichanganisha ikawa for loop, lakini ile loop ambayo imo ndani ya hiyo for loop ni while loop. Vyote hivyo unaweza kuvifanya na tutakuja kuona tutakapokuwa tunafanya mifano tofauti tofauti hapa hapa katika YouTube channel yangu. So tuanze kwa kutengeneza outer loop, hii loop ya nje ambayo tunaweka initialization variable yetu ya i sawasawa na 1, then tuweke condition yetu i ni ndogo ama sawasawa na 3, then tuweke increment ili kuweza kupata mwisho wa loop yetu hii isije ikajitokeza infinite loop. So tutaweka increment na baada ya hapo tutafungua mabano ya loop yetu hii ya nje, na ndani ya loop yetu hii tunaweka sasa loop nyingine for, ambayo hiyo ndo nested loop. Okay, inatokea hapa int j, tuna declare variable nyingine humu ambayo ni ya j na kuinitialize kabisa na kuweka ni sawasawa na 1. Then condition yetu hapa itakuwa ni j ni ndogo ama sawasawa na let's say 2. Okay, nitakufahamisha jinsi ambavyo itakuwa inafanya kazi hii baada ya kuweza kuona output. Then j increment. Baada ya hapo tutafungua mabano yetu ya loop yetu ya ndani, na humu ndani tuandike just simple message kwa to cout to display, na message yenyewe kwanza tuweke jumbe ikisema outer. Okay, itakuwa ni sawasawa na hii i. So tutaweka hapa i and then Pia tutakuwa tuna inner ambayo ni hiyo loop. Hii itakuwa wacha tuweke kituo kidogo hapa, then hii italeta j, then tutakuwa tumemaliza. Tuweke end line hapa, so end line, then tufunge. So jinsi ambavyo hii inafanya kazi ni simple kuweza kuielewa kwa sababu sio kubwa sana hii. Unawezekana ukawa na nested loop ambayo itakuwa more complicated, lakini hii ni very simple kuweza kuielewa, na ndio mfano ambao nilitaka kuweza kutumia ili tuweze kuelewana nested loop inavyokuwa. So tuanze kwa kuanza kuirun sisi wenyewe kabla ya kuweza kucompile na kurun katika hii editor yetu. Kwa hiyo itaanza loop ya nje, for loop, itakuja katika condition hapa, I mean itaanza kwanza katika initialization, itakuja i ni sawasawa na 1, sawa. Then itacheki condition, je, i ni ndogo ya 3? Ni kweli i ni 1 kwa mara ya kwanza, kwa hiyo itakuwa ni ndogo ya 3. Kama ni hivyo tayari itaingia ndani. Ikiingia ndani inakutana na loop nyingine ikisema kuwa initialization ya j ni sawasawa na 1, na ikicheki condition j ni ndogo ya 2. Kweli 1 ni ndogo ya 2. Okay? Kama ni hivyo, kwa hiyo imeleta jibu la true, itaingia ndani, itatoa ujumbe huu. Kwa hiyo itatoka ujumbe wa kwanza outer, alafu itatoka j ambayo ni hii moja iliyoingia hapa, then itatoka inner, alafu itatoka hapa ni i, sorry, not j. Itatoka i ambayo kumbuka i pia iliingia ni 1. Okay? Lakini kumbuka hapa tulipata jibu la true. Kama ni true hatukupata false, haitoweza kutoka nje ya hii nested loop yetu. Baada ya kumaliza hii loop yetu ya ndani, itarudi tena hapa hapa katika condition hii ili kuweza kumaliza ile mizunguko ambayo ipo. Kwa hiyo hapa ita end line, na baada ya hapo itarudi tena hapa na kucheki tena. Lakini kumbuka tunapotumia for loop, tukirudi mara ya pili tunaanza huku upande wa kulia kuweza kuincrement. So j ita increment itakuwa ni 2. Itakuja kwenye condition, je, 2 ni ndogo au sawasawa na 2? Ni kweli 2 ni sawasawa na 2. Kama ni kweli itaingia humu ndani na itatoa ujumbe huu outer j ambao j sasa hivi ni 2. Okay? Kwa hiyo itatoka hapa 2, then inner itatoka hapa. Okay, nimekosea hapa katika kuziweka hapa, ilitakiwa iwe j na outer kwa sababu loop yetu ya outer ni i. Kwa hiyo i itakuwa ni ile ile moja. Kumbuka i ni ule ule mzunguko wa kwanza. Humu ndani ya loop yetu ya ndani inafanyika mizunguko mingine ambapo ni wa pili huu. Kwa hiyo j itatoka 2. Kwa hiyo tunapata mstari miwili katika hii iteration yetu ya kwanza ya outer loop. I ni ile ile moja, lakini j inakuwa ni 1 2. Then sasa ikirudi tena hapa katika condition, iki increment j itakuwa ni 3. Je, 3 ni ndogo ama sawasawa na 2? Italeta jibu la false. Kama imeleta jibu la false, sasa hapo itaachana nayo na itatoka tena kuja katika condition yetu hii, kwa sababu bado haijaleta jibu la false. Kumbuka hii. Kwa ikija hapa ita increment i, ambayo i ilikuwa ni 1. Kwa hiyo i itakuwa ni 2 sasa, na ikija hapa ikicheck condition ni kweli i ambayo ni 2 ni ndogo ya 3, itaingia tena. Na kumbuka hii loop ya ndani inafanya iteration mara mbili. Loop ya kwanza ikiingia mara moja, hii ya ndani inafanya mara mbili. Kwa hiyo zingatia namna gani ambavyo zinafanya kazi hizi loop zako. So nadhani wacha tuweze kucompile na kurun ili tuweze kuona output na tuone namna gani ambavyo itaweza kuonekana, itaweza kudisplay. So compile and run, na nategemea hakutakuwa na error yoyote. Ya hakuna error na imerun. Unaona inavyotoka outer 1 inner 1, outer 1 inner 2. Unaona ilivyotoka. Hii inner ni mizunguko miwili inatokea, lakini outer ni ule mzunguko mmoja tu. Okay, unakwenda kutoa, unakwenda kurun ile mizunguko miwili ya nested loop. Nadhani utakuwa umepata concept kidogo, japo idea namna gani ambavyo zina run hizi loop zako. Loop ya kwanza ikiingia inahakikisha hadi loop ya ndani imemaliza mizunguko yote iliyokuwepo, ndipo irudi tena ifanye kucheki condition ama increment, na kama italeta jibu la true iingie tena na ifanye mizunguko yote ambayo itaweza kujitokeza katika loop ya ndani. So nadhani umeweza kuona namna gani ambavyo inafanya kazi programu hii. Ni very simple. Tutakuwa tukifanya mifano mbalimbali kuangalia Utofauti namna gani ambavyo loop nyingine zinakuwa zina run. Pengine una loop zaidi ya mbili, una loop ya kwanza ndani yake kuna loop nyingine na ndani yake kuna loop nyingine. Output ambayo tunaipata inakuwa ina run vipi program ya namna hiyo? Tutakuwa tukijifunza kwa kupitia exercise mbalimbali ambazo nitakuwa nikifanya na kushare na nyinyi katika YouTube channel yangu hapa hapa kwenye playlist yetu ya kujifunza C++. So sina la ziada leo katika video hii. Natumai umeweza kujifunza namna gani nested loop inavyoandikwa na jinsi ambavyo inafanya kazi. Una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment unaweza kuniuliza hapo. Usiache kulike video hii na vile vile kushare na ndugu na marafiki ambao unahisi wanahitaji kuweza kujifunza pia programming language hii ya C++, nao wakaja kujoin na sisi wakaweza kujifunza. Tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza kitu kingine ambapo ni mwendelezo wa mafunzo yetu haya ya C++. Asante sana.